Bwana asifiwe. Nataka kuongea kwa ufupi sana. Topiki yangu siku ya leo ni nani alikunyamazisha? Bwana asifiwe. Nikihubiri nahubiri kama nimeokoka, nahubiri nikimcha Mungu na nahubiri nikiwa a testimony kwa vile nimeona Mungu akinitendea. Bwana asifiwe. Vitu ni mingi hapa duniani, especially our country, lakini nimeona muujiza wa Mungu. Maana kila asubuhi naamka naenda na narudi jioni nikiwa mzima. Bwana asifiwe. Napumua ile hewa amenipa, na kwa hakika sio kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko na kitu ya kushukuru Mungu nikijua ya kwamba sio mimi ila tu ni yeye. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafikiria kuhusu wale watu wanalalanga nje, wale watu hawana makwao, wazee wa mama wa yatima. Nilikuwa nawafikiria nikijiuliza maswali mingi sana. Hawana chakula saa hii, siku hizi hakuna zile chakula zilikuwa zinapotezwa nje. Thaa ici nginya irio cing'andu itirateo nĩguo kangari unaingika unasikia tu vibaya, si ndio? Lakini kwa vile mambo iko nzito, nilikuwa nawafikiria, nauliza Mungu, Ngai, kama sisi tunasema hivi na wao. Nikakaa tena nikafikiria wale wazee, unakuta mtu ako kwa boma, Bwana asifiwe, na amegojeka, labda hata watoto hawana pesa ya kupeleka dawa, labda hawana wa kuangalia. Kaambia Mungu tuhurumie. Na hapo ndipo nimepata hizo maandiko in the book of Isaiah 65 na tukaisoma. Tunaomba miaka mingi bila mashida. Wewe hautagojeka, hautakuwa na vita. Mungu atakusaidia na utasimama vizuri. Lakini ilikuwa inakuandama, haitakuandama katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na kwa leo asubuhi nilikuwa nataka tujifundishe kidogo kuhusu ni nani alikunyamazisha. Bwana asifiwe. Kwa kizungu tunasema who silenced you. Bwana asifiwe. Watu wengi tuko na wao nje na ndani. Wengi wetu walikuwa na vipawa za hali ya juu, lakini kwa sababu ya vitu zilizofanyika mahali, unakuta huyo mtu alishindwa na kufanya kazi ya Mungu. Unapata mtu haongei na watu sana, maana kulikuwa na kitu ilifanyika kiboma, ilienda ikamuumiza zaidi. Sasa hawezi jiongea, maana anaona uzito imezidi sana. Labda kuna mwingine hapa amepatana na mashida ya watoto wake, akijaribu kutafuta faida hakuna, maana waliambukizwa madhabahu za giza. Wengine waliingia kwa usherati, wengine waliingia kwa anasa za dunia, wengine wameingia kwa pombe. Sasa unakuta kuna sauti ilimnyamazisha. Kuna mtu aliona kando nyota za hao watoto na akang'ang'ana zaidi kuharibu na kubomoa. Kuna mwingine anasimama, unakuta labda mahali yako anajaribu kufungua kazi, lakini inakuwa tatizo, kwa maana siku moja kuna msemo wa mwanadamu ulisimama na ukasema hautawahi simama, yaani ikawa hakuna kitu yako inasonga. Bwana asifiwe. Wewe ninaongelesha asubuhi ya leo, nikwambie kuna kitu kingine kando na kunyamaza. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine sahii anaitwa divorcee. Sahii anaitwa divorcee. Hata akisimama labda kuhubiri, ama akisimama kuimba, ama akisimama mahali kuna sherehe, ama akisimama mahali kuna watu, hawezi ongea, maana kuna ile aibu bado iko mbele yake. Bwana asifiwe. Kuna mtu ndio watoto wamesoma mpaka wakafika mahali inafaa, lakini walimsahau, walisahau kuna kwao, walinyamazishwa. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Hallelujah. So wewe ninataka tuongee na wewe siku ya leo, nikwambie kuna jambo lingine. Hautazimwa kwa maombi zako, hautazimwa kwa baraka zako. Bwana asifiwe. Na kama umejaribu relationship mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, bado kuna mara nyingine moja ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama umejaribu kazi na ulikuta ilinyamazishwa, kuna mara nyingine ya Mungu. Praise Jesus. Nataka tusome watu kadhaa kwa Biblia wenye walikuwa wananyamazishwa lakini hawakuweza kunyamaza, na mchungaji utanisomea. The book of Acts 16 kuanzia hapo 6. Hao watu waliponyamazishwa hawakuwa wananyamaza, ila tu walikuwa wanasimama na jina la Mungu. Unafaa ukiona kitu imekunyamazisha, unasimama pia kabisa na unaendelea kuomba tena zaidi. Bwana asifiwe.
Tusikie historia kidogo ya watu wanaitwa Paul and Silas.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza. Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani.
Mchungaji, tuko wapi?
Acts 16
Act kuanzia 6.
6.
Okay.
Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokwewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie.
Yes.
Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara kukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubirie habari njema. Basi tukang'oa nanga kutoka Troa, tukafika Samothrace kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukakaa katika mji ule takriban siku kadhaa wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi na kusema na wanawake tuliokutana nao pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyopeanwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi na kusema, kama mmeniona kuwa mwaminifu wa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkae. Akatushurutisha.
Bwana asifiwe. Hii ni historia, tutaruka tu hapo kidogo. Hii ni historia ya Paul and Silas. Kazi yao ilikuwa kuhubiri Injili na kazi yao ilikuwa kuponya wale waliokuwa wagonjwa. Bwana asifiwe. Lakini katikati ya wale walikuwa wanahudumia, kuna wengine wao hawakufurahia. Hapo Makedonia ukiteremka inasema ya kwamba kuna huyu msichana anaitwa Lydia aliponywa. Kazi yake ama kenye ilikuwa imetuma akuwe vile alikuwa, yaani ni kama alikuwa mtu alikuwa na roho ya diviners ndani yake. Yeye huyu mama alikuwa analetea watu wao mali kwa mikono yao. Bwana asifiwe. Alipoona akina Paulo na Silas, roho yake ikamwambia hawa ni watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Naye akina Paulo wakaona ni vizuri wamfungue katika ile kifungo imemfunga. Praise God. Lakini watu wao hawakupenda hivyo. Watu wao walikuwa wanataka tu pesa zikuwe zinaingia. Lakini tukiendelea sana hapo chini unaona, taniangalilia Paulo na Sila walishikwa mateka na wakapelekwa jela na wakafungwa na minyororo. Nisomee hapo mchungaji.
Kuanzia mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuugaa. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele na kusema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku mingi, lakini Paulo akasikitika sana, akageuka na kumwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
Bwana asifiwe. Huyu mtoto, nimwite tu mtoto. Bwana asifiwe. Alijua ni nini iko ndani ya Paulo na Silas. Lakini hao Paulo walijua hii ni roho mbaya. Nataka uone kuna watu wanaitwa diviners. Kuna watu wanaenda kutafuta hii roho ya uganga, uchawi ya kuharibia wengine. Na unajua wanajua failo yako na wanajua vile wewe uko. So huyu mama alijua vizuri hao watu ni watumishi wa Mungu.
Mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kwamba tumaini la faida lao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila,
Wakamkamata Paulo na Sila,
wakawakokota mpaka sokoni mbele ya mji, mbele ya wakuu wa mji.
ikawa ni kama wanaalikwa mahali kwa kiridi, waanze sasa kukesiwa.
Wakawachukua hadi kwa makazi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
Now imagine Paulo na Sila wameshtakiwa kwa sababu ya kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Hawana kosa lingine walifanya. Na walipopelekwa mbele ya kotini, waliambiwa wanafanya vitu haifanyangwi katika area yao. Bwana asifiwe. What happened?
Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata.
Bwana asifiwe. Kile kigenyo. Bwana ni agocwo. Hakuna jina ilikuwa inatakikana lingine ila tu za wale wafalme. Bwana asifiwe.
Mstari wa 22, mkutano wote ukaondoka, wakawaendea makafi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Bwana asifiwe. Taruke ucoke mũri nĩ ũrĩ wakinya hau. Ushawahi hapo? Hao watu walitolewa nguo zao na zikararuliwa. Na ni kwa jina la nani? La Baba. Bwana asifiwe. Yaani ile tu kutaja mambo ya Mungu, wakashikwa, wakapigwa, wakapata majeraha na nguo zao zikararuliwa kwa sababu tu ya neno la Mungu.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani,
Wakarushwa gerezani. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa anafikaka mwisho, lakini hujaifika kama Paulo na Sila. Haujawahi alikwa king'ang'ani watu wakuongelelee. Haujawahi mahakamani kwa sababu ya kuhubiri huyu Yesu bado. Lakini wao wenyewe walipelekwa mpaka gerezani. Alafu
wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde kwa sana.
Bwana asifiwe. Jela ukoragwo na thigari pande zote. Bwana asifiwe. Na hasa kwa maana walikuwa wanaonekana kama ni criminal sana, labda walipatiwa wale askari wabaya sana, ndio hawa watu wasitoroke. Lakini Paulo na Silas wakawaambia tulindeni vizuri. Bwana asifiwe.
Naye askari akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale.
Imagine nginya maigagĩrwo mahiga magũrũ wasiweze kutoroka. Mwathani agocwo. Wewe ushaifika kweli hapo? Haujawahi. Ushaipata shida inakufikisha mpaka sasa unasikia kujiua? Haujawahi. Bwana asifiwe. Lakini hawa hawakuwa wanajali, wamefungwa kila mahali, na pia mwisho wamewekelewa kama mamalo wasitoke pale.
Lakini panapo usiku wa manane,
But panapo usiku wa manane,
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu.
Paulo na Sila hawakulala, wala hakuna kitu kingine walikuwa wanafanya ila tu kumuomba Mungu. Bwana asifiwe. Wewe uko hapa na unalia matatizo, wewe uko hapa na ulinyamazishwa, wewe uko hapa na uliona kama Mungu alikusahau. Omba kama Paulo na Sila. Bwana asifiwe. Hawakulala usiku mzima, wala hakuna mtu mwingine walikuwa wanaongea na yeye ila tu Mungu. Alafu
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Sisi wengi wetu ni kulia tunalia. Sisi watu wengi ni kuanza kurudi nyumbani. Sisi watu wengi tunaanza kuuliza hizi minyororo zilitoka wapi. Sisi watu wengi tunaona kama Mungu hatawahi fanya jambo. Wakati unalazwa hospitali unaona unakufa. Wakati unaitishwa madeni unaona unaisha. Wakati school fees imekulemea unaona unaisha. Geukia mwenzako mwambie hapana. Bwana asifiwe. Paulo na Sila walianza kuomba, na kando na kuomba walianza kumsifu Mungu. Kenye ilikufunga siku ya leo ninaifungulisha katika jina la Yesu. Hata kama kuna tatizo linalokufuata, anza kuomba na uanze kusifu, maana Mungu anasikia.
Amen.
What happened?
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikia.
Ina maana katika lile seli wale watu walikuwa pale walianza kuhofia, maana hawajui ni nani huyu ameingia. Hawa watu kwani wako na roho gani? Bwana asifiwe. Mtu anaitwa Joseph alipopelekwa kwa Potifari alifungwa miaka kadhaa, lakini hawakuwa wanajua kuna kazi yake ndani yake, alikuwa na kazi ya Mungu ndani yake. Hawakuwa wanamuelewa until siku moja mtu mmoja akiwa pale kwa sel akaota ndoto, na walipokuwa wanazunguka, walipokuwa wanasuguana, Joseph akasema mimi nitainterpret hii ndoto. Bwana asifiwe. Hapo ndipo jina la Mungu likatukuzwa, naye mwenyewe siku moja akatolewa na akarejeshwa kwao nyumbani. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Joseph ni kuuzwa, aliuzwa. Joseph watu wao walikuwa wanataka kumuua, lakini mmoja wao, brother yake mdogo, akasema hapana, wacha tumuuze, tuchukue hizi pesa zilizo ziko hapa, na pia tuchukue hii nguo yake tuiweke kwa shimo isahaulike. Lakini hawakuwa wanajua kuna kibali, walidhani wamemnyamazisha. Bwana asifiwe. Mwenye alikupeleka kwa mganga akidhani ni kuisha unaisha, mwambie nimeamka tena. Mwenye alisema watoto wako hawatasonga, mwambie nimeamka tena katika jina la Yesu. Mwenye amekurushia magonjwa, mwambie vita imeisha, nimeamka tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. In fact, wakati wa Joseph, the same brothers na baba yao, kukawa na njaa mingi zaidi. Maandiko yanasema ya kwamba walienda mahali Misri, Yusufu alikuwa anatawala, maana Mungu alikuja na akamuinua na akakuwa prime minister. Alipowaona aliwapatia mahali nzuri, lakini akarudi katika nyumba yake akaanza kulia, akakumbuka, wao brother walinikeshia, hao watu wetu walisema mimi sitawahi ishi, na wakaniuza wakidhani mimi naishi, lakini siku ya leo wananiinamia. Geukia mwenzako mpatie high five, mwambie najua siku moja mtaniinamia. Bwana asifiwe. Paulo na Sila, turudi hapo. Maandiko yanasema wakiwa pale ndani, hata maana wale askari walikuwa pale walianza kuhofia, alafu
Ghafla ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi,
imagine kupitia maombi. Bwana asifiwe. Sema imani kubwa. Kupitia maombi. Kama unataka kitu kitendeke, sema imani kubwa. Kupitia maombi, kupitia sifa, Mungu akasikia akiwa mbinguni, kukakuwa na tetemeko la ardhi. Ngai akĩambia kũinainia mĩthingi ĩrĩa yaugaga andũ aya matikahunjia rĩngĩ, no ũguo nĩguo areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ arambia kũinainia mĩthingi ĩrĩa yugaga ndũngĩtoria, mĩthingi ĩrĩa yugaga ndũngĩgĩa, mĩthingi ĩrĩa ĩgũtũragia thĩna-inĩ. Ardhi kaanza kutetemeka, kutetemeka, eh?
hata misingi ya gereza.
Hata misingi kaindumere misingi nĩkĩ mũtungatĩri? Eh? Yes. He, amwe mbere kũngĩra ikaanza kutetemeka. Labda ilikuwa hata nyumba ya mawe, labda kulikuwa kumefunikwa. Nani ashaingia kwa sel? Nimeingia mara moja mimi. Nilikuwa naenda kuhubiri Gikuyu TV nikashikiwa pale roundabout Kirigiti. Kafungiwa 6 hours. Kuna kuanga kumefunikwa. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaweza toka wala kuingia mpaka sasa kageti kana kuanga pale kafunguliwe, ndio kageti kengine kafunguliwe, uingie raundi ya pili, kuna kengine ndani ndio uingie pale. Pasakara ni wazi sasa. Oi. Roho ũcio ũrotoma. Andũ na ithuĩ tu vyako. Bwana asifiwe. Ndũkanetĩkie handũ twepukire na mũtungatĩri no Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Nataka uimagine hao watu wakiwa cell hawana shida, hawana shughuli. Hata maoni yangu naona kama walikuwa wamekaa mahali kando juu hawawezi songa, lakini wanasifu tu, wanaomba tu. Naye Mungu akiwa mbinguni akasikia kilio ya wale watu walikuwa wanaponywa, akasikia kilio ya Makedoni na kwingine. Kuna watu wanahitaji kusimama wima, kuna watu wanahitaji kuhubiriwa ndio waokoke. Akaanzana na hii roho ya sel, misingi ikaanza kutingika. Bwana asifiwe. Foundation na makuta zikaanza.
Milango ikafunguka.
Milango ya gereza ikafunguka. Wewe uelewi? Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kama unanielewa. Uko ndani kwa sela umenyamazishwa. Bwana asifiwe. Na umefungiwa na mafunguo zote. Na kweli kuna waaskari wameshika mabunduki. Naye Mungu ameshuka. Wakiwa tu pale ndani, milango ikaanza kujifungua. Sasa unaweza toroka. Udhani kwani wachawi wamekuja. Najua watu wanadhani wachawi wanafanya tu kazi. Mungu akatuma malaika wake akiwa mbinguni, milango ya sel ikaanza kufunguka.
Na vifungo vya wote vikalegezwa.
Vifungo vya wote vikaregeshwa.
Yule mlinzi wa gereza akaamka,
Yule mlinzi mwenye alikuwa na warida na alikuwa amewaacha kama wamefungwa na nyororo, na alikuwa amewaacha kama wamewekelewa mawe kwa miguu, hawawezi amuka wala hakuna kitu wanaweza fanya, hata choo hawawezi enda. Kitu moja ikamshtua zaidi, maana ameona milango imefunguka, ameona hao watu minyororo imekatika. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Halafu
naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alichukua upanga wake akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
akashuhudia. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Kai. Hutasema amen na umefungwa kuliko Paulo. Husemi amen na unalia usiku na mchana. Wewe ni zaidi ya Paulo. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hawa watu Mungu alitumana akiwa mbinguni, minyororo yao ikakatika, milango ikafunguka na wakasimama imara. Maandiko yanasema ya kwamba hata huyu askari, kwa maana hajui ataambia wakubwa aje, akachukua upanga akataka kujiua. Paulo alimwambia aje?
Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu
Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa.
akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Yaani hakuna mtu mwingine alitoka kule, hii hakuna mtu alienda mbali, sisi sote tuko wapi? Hivyo ndivyo nimekutabiria asubuhi ya leo. Huu mwezi wa Juni, kila minyororo yote ulikuwa nayo ikatike katika jina la Yesu. Labda minyororo yako ni mashida ya pesa, labda minyororo yako ni uadui, labda minyororo yako ni magonjwa, labda minyororo yako ni vita, labda minyororo yako umefika mwisho. Ninakutabiria asubuhi ya leo, mwenye alikuwa amekuendea, zile silaha zilikuwa zimetumwa, zile majeraha ulikuwa umewekwa, it has backfired by fire. Saa hii ujishikie kenye yako, usijisumbue kwa sababu ya maadui. Praise Jesus. What happened to Bartimayo? Bartimayo akawa amesimama mahali, Yesu ndiye huyu anakuja, na kwa sababu haoni, hisia zake zikamwambia huyo ni Yesu wa Nazareti. Bwana asifiwe. Na akaanza kupiga kelele akisema, Yesu wa Nazareti niponye. Lakini hao watu walikuwa hapa, the Bible says wakamnyamazisha. Bwana asifiwe. Haufai kunyamazishwa na maadui.
Akifanya na yeye mwenyewe alikuwa mlevi zaidi ya wengine. Bwana asifiwe. Praise God. Wachana na historia za watu, zitakumaliza. Bwana asifiwe. Yesu alikuja kwa sababu ya mtu mmoja, hakukuja kwa sababu ya 99. Na wale wanaozimanga wengine hawawezi ongea, wengine wakiongea. Leo tunawazima katika jina la Yesu, nazo mishale zote wameturushia, tumewarudishia mara saba kwa saba. Inua mkono, sema mimi sitaki masaibu, sema sitaki magonjwa, sitaki vita, sitaki madeni, sitaki hii maroho. Mimi na familia yangu nimekataa by fire, by force. Bwana asifiwe. Kuna jamaa mwingine napenda katika Biblia, nataka kujisomea katika kitabu ya Samueli. Kila mtu anajua story ya Hana. Hana alikuwa na rafiki yake ama muiruwe Penina. Bwana asifiwe. Na saa zingine lazima tukuange na watu kama Penina, ndio tunaweza kusonga mbele. Akikupigia kelele, akikuongelea, akifanya, Mungu anakupandisha mbele. Bwana asifiwe. Hana maisha yake haikuwa ya utasa, lakini tumbo yake Mungu akiifunga, alikuwa anafunga kwa sababu alikuwa anataka jina la Mungu litukuzwe. Alikuwa anajiteulia mtu mmoja tu wa kumwagia wengine mafuta. The Bible says siku moja Hana, hata kama alikuwa anaamka anaenda Shilo, alikuwa anakuta Penina akimngoja kwa mlango, akimdhihaki, akimuita tasa, akimwambia huwezi, mimi nimezaa watoto tano, wewe hakuna hata mmoja. Anamwambia unangoja tu kukufa. Lakini Hana hakuchoka. Bwana asifiwe. Hana aliendelea na ikakuwa mtindo until siku moja Eli akichoma ubani, wakati wake ulipofika, Mungu akawabariki na mtoto Samueli. Bwana asifiwe. Usikubali kunyamazishwa. Ukisoma katika Zakaria 3, maandiko yanasema Joshua alikuwa anavalishwa kanzu. Shetani alikuwa tu hapa anaandika diary mzima, na Joshua was a high priest. Anaanza kustaki Joshua, anaanza kusema mabaya ya Joshua ndio asivalishwe kanzu. Lakini Joshua kazi yenye ilikuwa ifanywe iliendelea vilivyo. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ilisimama. Alivalishwa kanzu, akatolewa nguo yenye ilikuwa na uchafu, na akafungwa mshipi ya efodi na akapewa kazi. Bwana asifiwe. Praise God. Kuna watu hapa wameajiriwa kazi, na kazi mahali umeajiriwa huongeangi, maana ukiongea hakuna kitu itaendelea. Mtu mmoja tu akuja kwambia praise Jesus na amen, wengine watakuwa wakishtuka, kwani huyu ameokoka? Maana hufanyi vile inafaa juu ya uoga. Bwana ni agosho. Boma zetu zimekuwa na matatizo hapa na pale, tulinyamazishwa na maroho za miungu. Shetani yako kila upande akijaribu kugeuzana na watu wa Mungu, lakini nakwambia leo, ukianza Juni leo, usianze na shida tena, uanze na sauti ya juu. Kama ni kuomba, uombe without ceasing. Kama ni kufanya kazi ya Mungu, fanya. Kama ni kwenda kujaribu biashara, jaribu ukijua Mungu anasimama na mimi. Kama ni kitu nataka kufanya, fanya bila kuogopa. Mwenye alikutenda hiyo roho inamgeukia wa leo. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Kuna mstari mwingine napenda sana kwa Biblia, the book of Esther 4 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Some tu ya mchungaji. In the book of Esther chapter 4 from verse 1, tasoma tu kidogo. Maandiko inasema huyu Queen Esther alipoolewa, Mungu alikubali aolewe na kibali. Alikuwa anaishi kwa anko yake anaitwa Mordekai. Alipoingia katika ufalme, mtu anaitwa Haman, Bwana asifiwe, akasikia uchungu sana na akataka sifa ya hali ya juu. Maandiko inasema ya kwamba Esther akiwa pale akasikia mlio na akasikia uchungu wa watu wao Wayahudi. Tusome, mchungaji.
Esta 4 mstari wa kwanza. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu.
Mordekai alikuwa anko yake Esther, akasikia kuna vitu zinaendelea ndio Wayahudi wauawe. Akasema mimi sitanyamaza. Bwana asifiwe. Mimi sitakubali kukimya. Akajivalisha zile magunia, akajipaka uso, ndani yake akajazwa na ile roho ya kuomba. Aha.
Akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
Bwana asifiwe. Tuseme hiyo compound yote ni ya ufalme. Haleluya. Na kule nje watu wameanza kupangwa. Hamani na jeshi yake wameanza kazi, wanataka hao watu wakina Esta wote wauawe, na akaanza kujipanga. Lakini Mordekai akakuja karibu na mahali Esta alikuwa, na akaanza kulia na sauti, na akaanza kuomba na sauti, na akasema mimi sitanyamaza. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna kitu unaweza fanya ndio Mungu ajue kweli kuna kitu inakusumbua. Sijui kama unaweza piga kelele mpaka Mungu asikie na ajibu maombi yako. Sijui kama unaweza ambia Mungu jambo asikie huzuni akiwa mbinguni, aondoe kenye ilikuwa inakusumbua. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu tulinyamazishwa, ndio maana unakuta kila mtu hata kujiombea inakuwa shida, hata kusimama kwa pepo inakuwa tatizo, hata watu wenu wakiisha bado inakuwa shida. Lakini Mordekai hakunyamaza.
Mstari wa pili.
Ehe.
Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia.
Ehe. Ehe. Bwana asifiwe. Mordekai akiwa kwenye yako akafika karibu na akakaribia katika mlango ya mfalme. Na kwa maana kama kawaida huwezi ingia parliament hivyo, alikaa tu pale hata kama wanajuana na Esther.
Mstari wa tatu. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbio yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza.
Ehe. Hao ni Wayahudi. Bwana asifiwe. Wamesikia watakuja kuuawa na wanatangaziwa kwa uhakika, kitu tu inangojewa ni sahihi tu ya mfalme. Bwana asifiwe. Mordekai akilia, na wao walikuwa wamejifunga kukula na kukunywa. Bwana asifiwe. Wakati kitu yako inafungana, wakati mambo zako zinasimama, haufai kukaa tu hivyo bure. Unafaa kuombea Mungu, nimefunga siku mbili tatu, Baba nitendee.
Hata wengine wakalala juu ya magunia na majivu.
Hao ni Wayahudi. Ehe.
Basi wajakazi wa Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia, wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno.
Ehe. Ehe.
Akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali.
Mwathani agocwo. Utaenda kujisomea hiyo historia, ni mzuri na ni tamu sana. Esta aliposikia habari akaita Mordekai akitaka kujua nini inaendelea. Alipomuona na gunia, akamtolesha hizo gunia na akavalishwa vazi zingine nzuri. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Hamani alikuwa anataka apatiwe ukuu katika ile ufalme. Alikuwa yeye mwenyewe aonekane tu yeye ndiye atakuwa akiongea. Na ukiteremka hapo chini utasikia vile maandiko ilikuwa inaongea kuhusu wao wote. Mfalme alipoambiwa hii habari, alienda direct kwa mtu anaitwa Haman. But the Bible says mwisho mwisho wa hii historia, mwisho mwisho wa hii historia, mwenye alikuwa anaendea Wayahudi ndiye aliisha na ufalme wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Mtu anaitwa Mordekai akapata sifa, mtu anaitwa Esther akapata doa, Wayahudi wakaweza kuokolewa. Lakini the keyword ni hawakunyamaza. Walitoa sauti, walifunga kukula na kukunywa. Wao wenyewe waliamini huyu Mungu wa Esther atawapigania. Bwana asifiwe. Wateule Mungu, naomba siku ya leo akupiganie katika kila vita. Walikuwa wanasema Daudi hataweza Goliathu. Maandiko yanasema ya kwamba Goliathu alipoona mtu anaitwa David alianza kumdharau na akamdhihaki. Kwanza mwanzo brother mtu anaitwa David alimuuliza unaenda kufanya nini? Maana hautawezana na hii kitu. Lakini kwa sababu ilikuwa imeandikwa, alimalizwa na tumawe tuwili. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie usiogope.
Tena katika jina la Yesu. Ukienda kazini yako pata kibali, ukienda kwako nyumbani pata kibali, kwa watoto wako wote wapate kibali, maadui wako wote wasambaratike. Ninakuombea neema kama ya Paulo na Silas, ninakuombea nguvu kama ya Bartimayo, ninakuombea malaika kama wa Danieli. Hata walipofungiwa wakarushwa katika tundu la simba, hawakuogopa, walisimama wima. Bwana asifiwe. Be strong. Joshua 1 inasemanga 6. Be strong. Fear not. Na hiyo ingine, be courageous. Stand still. Maana niko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Ukitoka leo pale uende nyumbani kwa ile mlango, usimame wima, uendapo na urudipo, jua hautanyamazishwa tena. Tumefunga na tumeweka sahihi, hakuna mtu atakufunga tena. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Ati kwani huwezi enda kwa maana mtu wa karibu ataniroga. Ati siwezi kula nyama kwa maana mamangu ama babangu alisema tusijaribu kuonyeshana watu vitu zetu. Ati huwezi vaa suit, huwezi kaa maisha mazuri, hauwezi tokea kwa sababu ya zile madeni uko nazo. Hata simu huwezi fungulia kwa sababu ya watu walikunyamazisha. Hata hauwezi toka kwenu maana kuna masauti ilisema wewe ondokea hizo mizimu, wewe ondokea hizo miungu. Simama tena. Bwana asifiwe. Kilicho chako lazima itakurudia. Ule mpango Mungu alikupangia ukiwa katika tumbo la mamako lazima itatimia. Maandiko imetuambia hatutakufa, na zile miaka ilikuwa imeambianwa tutakaa miaka 100 kwenda na juu bila mashida, bila matatizo, na kile kitu tutakuwa tukilima kwa mashamba zetu itakuwa ikimea na tunaikulia. Kama hukuwahi enjoy mali yako, utaanza kuienjoy. Bwana asifiwe. Kama hujawahi furahia ndoa yako, wenye wako kwa ndoa mtafurahia. Kama unatamani kuolewa, Mungu atakupatia nyumba mzuri. Kama ni kazi unatafuta, utapokea kazi nzuri jinsi Mungu alivyo. Ninajua kuna kusudi jema ndani ya maisha yako, na kama walikunyima kibali, pokea kibali katika jina la Yesu. Kuna kitu nilikuwa najiuliza nikiwa nimesimama. Nilikuwa najiuliza, wale watu wanaonaga kama Mungu anakaa, wale watu wanaonaga kama Mungu hasikii, wale watu wanaonaga kama Mungu anabariki wengine anatusahau. Hata mimi nimekalia hiyo kitu wakati mrefu sana. Bwana asifiwe. The same same God unakuta everybody know nginya mbura yuraga iria. That means hata utajiri unakuta inarudi bado kwa utajiri. But kuna kitu moja Mungu alinikumbusha, wacha kuangalia hizi other things, maana kile uko nayo ndani ni kikubwa zaidi ya hizo mali unahitaji. Bwana asifiwe. Hata wewe hiyo ndio nitakwambia. Praise God. Kile uko nayo ndani yako ni kikubwa zaidi ya hizo vitu tunatamani. Maana unaweza pewa hizo vitu na uishike na mikono yako, lakini bado ukose uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kama hapa duniani lazima tuchangamke, tukae vizuri, tukule vizuri. But kando hayo yote, usikubali kunyamaza tena. Mungu wetu ako na kitu ya dhamana kwetu. Bwana asifiwe. Tukienda kusimama, nataka ugeuke kwa mwenzako umwambie mambo mawili kuanzia leo. Kama ni kwenu kulikunyamazisha, mwile na hinya tu. Kama ulinyamazishiwa kwenu, leo utaongea. Kama ni kwa madhabahu, mwambie na nguvu. Kama ni kwa madhabahu, leo utaongea. Na kama ni mahali uliokuwa umeolewa ama umeolewa ukanyamazishwa, mwambie leo utaongea. Mwambie kama nyota zako zilizimwa ukiwa na miaka 12, saa hii zimeanza kuamka, na umwambie ugonjwa sio portion yako.
Bwana asifiwe.